Jina langu kwa majina naitwa Monica Ado. Napenda Yesu sana, maana Yesu ndo anaweza kuokoa kila maneno, hata ya mateso ama ya nini. Sisi kama wanawake wa Turkana, sisi tunapigwangwa sana, sisi tunapelekwa chini kabisa, sisi tunapelekwa kama sisi kama si watu, nikwambie, kwa sababu hata rasilimali ambayo iko kwa nyumba hakuna ile sisi tunaruhusiwa, yani mwanamke ati akae na huru kama ati kuna kitu hapo. Hata ukipigana na huyo mzee anakuambia wewe enda, hakuna kitu yako iko hapa. Na ni kweli hauna kitu. Sisi kama wanawake wa Turkana sisi hatuna uhakika, yani hatuna mamlaka ndani ya boma. Tunakaa tunapelekwa tu sijui kama nini. Na hata watoto wetu ile mnasema hata watoto wanawekwa mimba na hii wazee wanaenda tu wanaongea na hao wanatoa fine. Hata wenye mwenye amewekwa mtoto kwa shule iko kitu naitwa fine, inatolewa hiyo fine. Ukitupatiwa mbuzi 10 unapeana ule mtoto akiwa mdogo kabla hajafikiwa wakati ya kuenda kuwa mama. Mara mwisho wakati hiyo fine inatolewa, ile mtoto bado anaenda kuhangaika huko kukata makaa, lakini wa mama ndio unasikia uchungu sana kwa sababu ya huyu mtoto wako. Angekuwa amesoma, angekuwa amesaidika. Lakini vile mtu ameharibu na hiyo wazee wanakula fine, watoto wanakaa mbaya. Baka mama unaona tena uchungu na wewe unateseka tena kwa baba yake. Unakuja tena ndo unalisha hii mtoto na mtoto. Ule kijana anaenda anaoa tena mwingine. Sasa hiyo ndio changamoto sisi tunataka kama wa serikali waangalie maneno kama ni boarding ambayo watoto wataenda kuishi kabisa, hata wasikuje nyumbani, watu wasichana waishi. Kwa sababu sisi kwa maisha yetu tunaona ni wasichana ndio wako na maana sana kuliko vijana. Lakini wangekuwa wanatulia kama vijana hawawezi kusumbua hawa, ingekuwa ni kitu za maana, kwa sababu ule ameelewa, akifaidika tunaona kama sasa mwingine, mfano kwa mwingine ule amenini, amesoma, amejengea mama yake nyumba kama hii, na wewe unasikia uchungu juu mtoto wako amewekwa mimba kwa shule, unaona mtoto wako anakuja tena maisha ya kuhangaika, amemaliza form 4, hakuna kazi, hakuna nini, na hii yote ilitokana na vile mtu amemweka mimba kabla ako mdogo, ikaharibu ya akili. Sasa hata akiwa unarudisha kwa shule na amepata hii mimba, bado hii mtoto hawezi rudi vile alikuwa. Hawezi rudi vile alikuwa. Tayari amehangaika, ako na ile stress, mama yangu sasa ako na mzigo yake, ako na mtoto wangu. Sasa si unaona hiyo yote ni tunaona ni mambo mbaya. Hii tunaonelea hii kitu kama si magroup ile tumeingia sisi. Ukiingia kwa group ndio uko na mamlaka juu group hiyo, una save ndio itakusaidia kwa maisha yako, ndio kitu yako ambayo uko naye. Lakini ukiteresa ununue hata mbuzi uweke kwa hiyo boma, hiyo mbuzi tena si yako. Hata ukitaka kuuza useme group inanikabidhi, nimechukua loan, wacha nichukue hii mbuzi yangu niende nikiuza nilipe naye loan yangu. Unaambiwa na mzee hakuna amri ya mwanamke iko hapa, na leo ndio umenunua. Hata kama umejenga nyumba unaambiwa toka kwa hii nyumba, pengine umechukua loan umejijengea nyumba, lakini ukifukuza na mzee unatoka hivyo bila hata mtoto, bila hata nini. Kwani haki yetu ni gani kama wanawake wa Turkana? Ukiingia group unapata pesa, unapata mapato yako, unajinunulia kenye unahitaji, unajinunulia tu, yani unakaa tu, hata at least wewe uko na pesa, kwa sababu pesa si ni mali. Lakini bado ukinunua kitu tu, kama unasema wacha ninunue hii kambuzi niweke hapa, pengine itakuwa kubwa kubwa kidogo, ikinona nipeleke ndio inisaidie mahali, ikiwa pesa huwezi, una amri tena, ama mbuzi ununue hiyo, kwa hiyo mbuzi hauna amri tena kutoka kwa hii boma. Tunataka mpe mafunzo. Mafunzo tu, mkikuja hapa muitije, mweke kwa class moja mfunze, pengine wanaweza sikia kwa sababu hawajawahi kufunzwa. Sisi tunahitaji mlete mafunzo, waelewe umoja ya mama na mzee kwa nyumba wakiwa pamoja ni kitu cha maana. Sio ni baraka hata. Sasa ile nyumba unakorogeka hapo hakuna baraka iko. Tunapiganga kelele sana kama wamama. Tunapiganga kelele sana mpaka hata unasema wacha ni watusi, hata pengine wasiwaogope watoto yele wengine, kama ameharibu hii ya kwanza, wacha ni mtusi hata hii nianze kutusi hawa vijana ndo wasikaribia waseme huyo mama ni mbaya, lakini hakuna wesi kusikia. Tu msichana ndio hiyo mtoto yuko na mimba.
Shule ya mbalimbali mbalimbali, kama saa hii mtoto ako kwa hii shule na ako Lowangila, hapo katikati yote hii mtoto anaenda peke yake. Hauwezi jua, vijana wanajua, anakaa huko kwa ile kichaka, anaingilia mtoto tu, anajaribu anaharibu hiyo mtoto akili mpaka anapenda, ama pengine hata anaweza kumsukuma afanyie tu akiwa na yeye msichana hajampenda, lakini ule mtoto anaogopa kusema, anaona aibu. Sasa machief wanatusaidia sana. Juu tu ikifika kwa mkono yao inakuwa hii mtu apelekwe afungwe. Afungwe ndo hao wengine ikuwe ni mafunzo kwa hao wengine. Unajua ingekuwa hivyo kama mmoja anaweka mtoto wa mtu mimba, hii mtu apelekwe jika afungwe, ingekuwa mzuri, ingekuwa mafunzo kwa hao wengine waseme, ai, siwezi fanya hivi kwa sababu juzi fulani bado ako ndani juu alifanya hivi. Wanasema, alafu saa hiyo wazee wanasema hatuwezi staki mtoto wa nyumbani juu makosa kesho ni yako, kesho itakuwa ya mwingine. Sasa hakuna haja ya kustaki. Wacheni mambo tu ikue tusuluhishe hapa. Hiyo kitu ndio mbaya, lakini sisi kama wamama hatungependa suluhisho hapa. Tungependa tu hata kama ni kijana wangu ndo anakosa, akuwe mafunzo kwa hawa vijana wengine ndo waache tabia ya kuharibu watoto wa watu, wakatizia manyumba ya mablock ama magorofa ama kwa nini. Ulete mtoto wako usomeshe kitambo, hata akitaka kusaidia ndo mtu aweke mimba, akuje tena kukata na mimi makaa. Ama ni aende afanye kazi ya maid, anaharibika kabisa, hata ugonjwa anapata kwa hapo kwa sababu hana mapato, ameharibika hiyo mtoto inakuwa si mtoto sasa.
Ni Peter Lochuchu, mimi ndio area manager wa Atan. So sasa hii mambo ya kupigwa wanawake haiko sana kwa saa hii. Mbeleni ilikuwanga, lakini kwa saa hii watu tu wanakosana, lakini wanasuluhisha, lakini kupigwa sana hivyo hakuna. Pili, hii mambo kutahiri wasichana kwa mila kwanza yetu ya Turkana tangu zamani haikukwanga mpaka hata saa hii hakuna mambo kutahiri. Ile kitu bado na changamoto sana ni hii kupatia msichana mimba mapema. Unakuta kama hawa wanafunzi sasa wa shule, wakati wanafunga shule hawana ile funzo sana kama hii funzo sasa hiyo, leo hii watu ya hao walikuja hapa kufunza kukinga mimba, kutokuelewa mapema. Hiyo ndio bado inaendelea. Unakuta msichana ako darasa la ngapi? La tatu ama la kwanza, form 1. Unapata amepata mimba. Na unajua akipata mimba hawezi endelea tena shule. Hawezi endelea na shule. Mwingine unakuta mtu mwingine anasema ndio kijana wangu amepata mwanamke. Napeleka nyumbani nitamrudisha shule. Mwingine basi tu anamsomesha, mwingine anaacha tu awe bibi ya nyumbani. Hiyo ndio inasumbua sasa siku hizi sana. Hiyo ile kitu tutamaliza ni kufunza tu hawa wasichana na hawa vijana. Ni kupatia hawa funzo. Tujaribu namna ya kuambia hawa hii kitu kuolewa mapema haisaidii. Ile kitu inasaidia saa hii ni masomo, mtu aende mbele. Hiyo ndio itasaidia kabisa, watu wapewe ufunzo. Wasomeshwe, hasa hawa wasichana wasomeshwe sana kwa wingi sana, ndio wajue umuhimu ya shule. Au wajue hata ubaya hii kitu kupata mimba mapema. Juu bado ukipata mtoto ati wewe ni umeolewa, maisha saa hii ni ngumu sana. Kulea hiyo mtoto ni kazi. Kwa hivyo ni hiyo tu, ni kuweka, ni kupatia masomo. Ile kitu mimi naweza sema kama mimi ni wazazi washike watoto wao vizuri. Akitoka shuleni anaweka nyumbani mpaka siku ile shule itafunguliwa. Na awe anafunza, anaambia hii kitu ni mbaya, hii ni mbaya. Ile kitu inachangia sana. Unakuta sasa mtoto anaweza enda, kuna kanisa iko zebra ya usiku ama disco. Unakuta mtoto anaenda huko disco usiku na msichana. Si unajua mtoto msichana ni kama kondoo na ofisi. Inakuanga hivyo. Ukiachilia mtoto aende zebra usiku na ni mwanafunzi. Sasa si ni wewe mzazi ndio umechangia hiyo kitu. Kwa hivyo kitu cha kwanza watoto wasitembee usiku. Ile kitu mimi naona wasitembee usiku makanisa ya mbali, wasiende kwa madisco. Mtoto akitoka shule akae na mama yake, asikie vile mzazi anasema. Ile kitu mimi naona itasaidia zaidi ni hiyo. Hiyo sasa siwezi jua sasa juu hapa kwetu hakuna kitu kama hiyo. Unaweza pata ni huko kwa matown ndio utasikia kitu kama hiyo. Huwezi jua basi kusuluhisha mambo ya huko town na hapa kwetu hakuna kitu kama hiyo. Kwa kusema kweli.
Hiyo sasa siwezi jua, naweza sema hawa juu wale wanafanya hiyo tabia huko ni wakora huko town. Hapa kwetu kitu kama hiyo huwezi pata, hata huwezi sikia.